Katika kikao kilichoongozwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi, wabunge wa chama cha UDA wamechagua wawakilishi wa viti vya ubunge katika bunge la Afrika Mashariki EALA. Tano hao wameteuliwa kutoka kwa orodha ya wabunge 15 waliokuwa wanamezea mate nafasi hiyo. Walioteuliwa na chama cha UDA ni pamoja na aliyekuwa seneta Mombasa Hassan Omar, ambaye alipoteza katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Mombasa, aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Nandi Zipporah Kering, aliyekuwa mbunge mteule David Sankok, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha URP Fred Muteti na aliyekuwa seneta mteule Falhada Dekow Iman. Watano hao sasa watafika bungeni Alhamisi, ambapo wabunge watapiga kura kuwachagua wawakilishi 9 ambao watawakilisha Kenya katika bunge la kanda Afrika Mashariki EALA kutoka kwa jumla ya wabunge 27 ambao majina yao yamewasilishwa na vyama vya kisiasa. Tayari karani wa bunge la kitaifa na seneti Samuel Njoroge na JM Nyegenye wameweka Novemba 17 katika gazeti la serikali kama tarehe rasmi ya kuwachagua wabunge wa EALA. Wawili hao watasimamia zoezi hilo ambalo litaanza saa 4 asubuhi katika bunge la kitaifa na saa 3:30 katika bunge la seneti. Muungano wa Kenya Kwanza una nafasi 5 huku nafasi 4 zikikwenda kwao Azimio. Chama cha ODM kiliwasilisha majina 6 wakiwemo mwanawe wa kinara wa Azimio Winnie Odinga, mfanya biashara Suleiman Shahbal, mweka hazina wa chama cha ODM Timothy Bosire na aliyekuwa mbunge wa Shinyalu Justus Kizito. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amependekeza mwanawe Kennedy Musyoka. Chama cha Jubilee kimewasilisha majina ya katibu mkuu wake Jeremiah Kioni na mkuu wa uchaguzi chamani Kanini Kega.